Jamani, nimewapa challenge hawa waliomfungia kiboko ya wachawi. Mimi kote niko. Wamemfungia, nimewageuka. Ni mimi niliyesema huyu dogo afungiwe. Wamemfungia tu, nimewageuka. Bwana anasema ni geresha kumfungia au mmemfungia kweli? Kama mmemfungia kweli, katika pointi zile nne zinazoonekana, kwa sababu A haionekani kwenye ile karatasi, zinaonekana B, C, D, E. Katika zile pointi zinazosema tumemfungia kwa sababu hiyo, mimi nimechukua mbili. Ya kwanza, anaagiza watu walete fedha ili wamuone 500,000, kitu kilicho kinyume na imani ya Kikristo, alafu kiko kinyume na kanuni na katiba ambayo inatambuliwa na msajili wa jumuiya. Nikasema dogo mnamfungia kwa sababu hana connection, kwa sababu Tanzania makatuni fulani anasema ukiwa CCM bila connection hata mimba upati. Dogo mnamfungia kwa sababu hana connection. Dogo mnamfungia kwa sababu za kikanda, kinchi, kwamba si wa nchi hii. Mimi mwenyewe niliyesema hayo. Dogo mnamfungia kwa sababu pengine ni ile tunayosikia kwamba wengine wanaendeleaga kwa 10%, ni miradi ya wakubwa hiyo wanayofanya. Mbona hayo mnayosema ni kinyume cha imani ya Kikristo anayafanya Mwamposa mko naye? Mwamposa anauza maji na mafuta. Imani ya Kikristo kayatoa wapi hayo? Kwenye Biblia ipi? Mwamposa, kuhani Musa, akina Suguye, akina nani wanaofanana hao? Nasema anaendesha kinyume cha imani ya Kikristo, anaendesha kinyume cha katiba na kanuni alizoleta za kanisa lake zinazotambulika na ofisi ya msajili. Nikasema naombeni muonyeshe katiba na kanuni za kanisa la Mwamposa na kina kuhani Musa, tuone kama kuna kanisa limeandika watakuwa wanauza mafuta na maji. Dogo mnamuonea huyu kijana, mnamuonea. Kama mnadiri mtu asimame kwenye imani ya Kikristo, tuone kila anayekiuka imani ya Kikristo anafungiwa. Na jambo B, anahubiri injili au maneno chonganishi. Nikaweka ya kuhani Musa ambayo hayana kusachi, ukisachi tu kuhani Musa uchawi, unakuta ni fiksi uchonganishi na ramli chonganishi anazipiga always. Nasema hiki anachokifanya huyu sio ramli chonganishi hizi. Dogo mnamfungia kwa ajili ya nini? Kwa vyovyote vile hana connection, ama sivyo akati 10%. Jina la Bwana barikiwe. Najua ninachohubiri hapa ni kwamba ni lazima serikali iendeshe kitu cha aina moja, ikiamini kanisa ni kitu cha kufafanua akili na utu na ubinadamu na haki, iendeshe kitu cha aina hiyo. Ikiamini kanisa ni kitu cha kuendesha mazingaombwe, iendeshe kitu cha aina hiyo. Hiyo ndo kuwa mhubiri. Mimi nakwambia injili ni kuhubiri mambo ya akili kamili inayoonekana kwa mtu wa aina yoyote atakayetumia njia yoyote. Mkitokea kwenye outcome, matokeo ya mwisho, uonekane uliyekuwa umestiki kwenye Biblia, kwenye neno la Mungu, kwenye imani, uonekane unatoka na matokeo makubwa kuliko mtu huyo. Kuna watu wanasema, nye onyesheni matokeo makubwa. Tusingekuwa tunabanwa na tawala, tusingekuwa tunabanwa na tawala, tuachwe tukae chini tuseme jambo hili na hili, si mnakiri ni jema? Si kibinadamu ndio inavyotakiwa? Tupeni nafasi twende tukafanya. Hakuna anayeweza kuwa na matokeo kwenye hii nchi, kwenye hii dunia, kama sisi tumtajao Bwana kama ni level ya juu ya akili. Hakuna anayeweza kuwa na matokeo ya juu sana, hayupo. Ngoma ni kwamba serikali kwa sehemu kubwa, kwa kujua au kwa kutokujua, inatumiwa kudhibiti neno la Mungu kuhubiriwa.
Inatumiwa na wazungu kwa kujua au kwa kutokujua kudhibiti neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni uwezo wa juu au uwezo wa asili wa mwanadamu kufikiri. Kuhubiri neno la Mungu ni kumrudishia ama kumuonyesha mwanadamu, wewe ulikuwa na uwezo kiasi gani wa kufikiri, wa kupanga, wa kuamua, na ukawa na matokeo makubwa pasipo kumuumiza yote. Hilo ndo neno la Mungu. Hilo ndo neno la nani? Hilo ndo neno la Mungu ambalo kwa sehemu kubwa hata nikihubiri hapa au huko nje watakwambia unahubiri injili ya kimwili, umechanganyikiwa wewe. Basi sasa msiwafungie hawa. Na nadhani wanamwachia tu. Inawezekana mmoja sababu wanasema nakufungia siku ya mwisho tarehe 28, maana yake kesho afanyepo na ibada. Kuna jambo haramu ambalo unalipa muda liendeleepo. Kuna mtu anaweza akawa naiba mahali, anafanya kosa mahali, unasema hebu malizia kufanya makosa. Malizia kufanya makosa. Ndio maana mimi nimeweka tu mapema pale, au ni geresha. Dogo akizichanga vizuri tutamuona mtaani kama yule wa neema juu ya neema anayesema amri za Mungu ni usenge. Mungu aliwapa watu amri ili awaue, ili wafe. Wanaoshika amri za Mungu ni wale wanaokufa. Kijana ilifanyika kama kafungiwa, baada ya siku mbili tatu yuko uraiani. Kinasuguye na ushirikina wa nywele na kucha, wakafanya fanya, ikaonekana wanafungiwa siku mbili tatu, wako uraiani. Ngoma ngumu ni kuhubiri injili inayoamini. Injili ni maneno yanayofanya mwanadamu afikiri sawa sawa.